Naam, shukran sana mwenzangu Nancy Okwara ukiwa hapo studioni, na kama ulivyosema tupo hapa katika maeneo ya bunge ama majengo ya bunge, hususan bunge la Seneti, ambapo siku hii ya leo basi kuna shughuli nzima ile ya tunaweza sema kusajiliwa rasmi kwa wale walioteuliwa kuwa katika kiti cha useneta katika maeneo bunge mbalimbali, na ni shughuli ambayo ina masuala mengi ambayo itakuwa inahitajika kutoka kwa hawa wabunge ama tunaweza waita wabunge ama hawa maseneta, maanake tunafahamu kwamba kama muda wa wiki 2 teule wanaowakilisha mabunge ya kitaifa, bunge la kitaifa katika maeneo bunge mbalimbali, basi pia walikuwa watakuwa wanafahamika kama wabunge vile vile. Kwa hivyo ni shughuli ambayo itakuwa inawahitaji hawa maseneta kutoa jumbe zao tofauti tofauti ama taarifa kuwahusu wao wenyewe. Vituo takriban 10, vituo tofauti tofauti ambavyo maseneta watakapofika hapo watakuwa wanatoa ujumbe tofauti tofauti kuwahusu wao wenyewe. Kwa mfano ukiangalia kuna kituo kimoja kama hapa, kama unavyoona kwenye picha zako, hicho ni kituo kimoja ambacho seneta ameweza kufika na kuna jumbe kadhaa ambazo atazipeana kumhusu yeye mwenyewe. Ni shughuli ambayo ilianza mwendo wa saa 3 asubuhi ya leo na inatarajiwa kwenda hadi mwendo wa saa 9, ambapo zaidi ya maseneta 47 ama takriban maseneta 47 walioko katika kaunti 47 watakuwa wanaweza kufika hapa kuweza kutoa hizo jumbe. Hii ni hatua muhimu, kumbuka ndio mwanzo wa bunge la 13. Kwa hivyo hii hatua hii ni muhimu wakati bunge linapoanza ama wakati vikao vya bunge vinapoanza, na shughuli hii hufanywa kabla ya kikao cha kwanza. Sasa tunafahamu kwamba kikao kitafanyika hapo kesho. Kikao cha kwanza kilitangazwa rasmi kwamba kitafanyika hapo kesho, lakini kabla ya hayo basi kuna hii shughuli muhimu ambayo ni lazima hawa wabunge wateule, ima ni seneta ama mbunge, basi anafaa kufika hapa. Lakini kumbuka kuna wale wa maseneta ambao wameweza kuhifadhi viti vyao, pia kuna magavana hususan wawili, Ali Roba wa Mandera na vile vile gavana wa Uasin Gishu aliyeondoka anaitwa Mandago ambaye alikuwa amewania useneta na wakaweza kupata. Kwa hivyo ni wamoja wao ambao wameweza kufika hapa asubuhi ya leo kuweza kutoa jumbe zao tofauti tofauti kuhusu masuala ambayo yanawahusu na ni masuala ambayo ni ya muhimu katika kazi wanayo ama mamlaka waliokabidhiwa na wananchi kuhusiana na swala zima la kuhudumia nchi na Wanakenya. Kwa hivyo ni hatua ambayo imefanyika kuanzia asubuhi. Tumezungumza na baadhi ya hawa maseneta wale ambao ni wapya ambao wamechaguliwa. Kuna wale ambao kama nilivyokuambia ni magavana ambao walikuwa kwenye nyadhifa za ugavana wakaingia kwenye useneta, na kuna wale ambao pia wanaendelea kuendeleza nyadhifa zao, pengine itakuwa ni awamu ya pili ambao anaendeleza baada ya kupata mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Lakini swala muhimu ambalo wameweza kulizungumzia ni kwamba wameweza kusema kwamba hususan wale magavana waliokuwa kwenye nyadhifa wanasema kwamba kumekuwa na swala ambalo limewaumiza magavana wengi, swala la kuweza kucheleweshwa kwa fedha ambazo zinafaa zifike kwenye kaunti kuweza kufadhili baadhi ya miradi tofauti tofauti kule kaunti. Kwa hivyo wamesema hilo ndilo swala ambalo limekuwa likiwagonga magavana wengi. Sasa wao wakiwa magavana ambao wameweza kupata nafasi ya kuingia katika seneti, basi jambo kama hilo kwamba fedha zinazofaa kwenda kwa kaunti zisicheleweshwe. Sasa unajua hii itakuwa ni kauli ya yule ambaye wanasema fahali wale wanapopigana nyasi ndizo zinazoumia. Kwa hivyo hawa ni magavana ambao walikuwa katika ile nafasi ya kwamba ndio zilikuwa nyasi zinaumia. Sasa kwa sababu wameingia katika seneti, basi wana ile kauli yao itakuwa sasa inasema ukweli, manake wao ndio walikuwa wakiwakilisha na wao ndio walikuwa wanasikia ule uchungu wa pengine kama ni kucheleweshwa kwa fedha. Sasa wanasema hilo ndio litakuwa jambo la kwanza kulisukuma angalau magavana wa kule kwenye kaunti waweze kuwa na njia rahisi. Jambo lingine ambalo pia amelitaja ni kwamba wanasema kwamba watasukuma kwamba seneti ipate funds, ile wanasema ni oversight funds. Manake kumbuka role moja ya senate ni ku oversight, lakini wanasema kwamba hakuja kuwa na pesa ambazo zitaweza kuwasaidia kuelekea katika kaunti mbalimbali kufanya ile oversight. Tumeongea na mmoja wao ambaye amekuwa katika seneti na hii ni awamu yake ya pili, akasema mara nyingi walikuwa wanalazimika kutumika fedha zao za mshahara kuelekea katika maeneo ya kaunti kwenda kufanya ile oversight, lakini kwa sasa wanasema watasukuma jambo hilo la kupewa fedha angalau waweze kuwa na fedha ama kitita ambacho kitaweza kuwagharamia kwenda kufanya ile oversight kwa wale magavana. Kumbuka kaunti zimesemekana kuwa kuna ubadhirifu wa fedha ambazo zimekuwa kufanyikana kule, na kwamba hiyo ni jambo moja la wanaseneti ama wawakilishi katika seneti kuweza kufika katika maeneo kaunti kwenda kuhakikisha kwamba kuna utumizi mwema wa zile fedha. Kwa hivyo ni hatua mojawapo ambayo ni lazima ifanyike kwa maseneta kama hawa kufanya shughuli kama hiyo. Alafu kesho kutakuwa na kikao maalum ama kikao cha kwanza kwa mabunge yote mawili, kama ni seneti na vile vile kama ni bunge la kitaifa. Na kumbuka hatua itakayofuata ni ile ya kuchagua.
Watakuwa wakilisha pale patakapo na spika wa bunge la seneti, spika wa bunge la kitaifa na vile vile naibu spika wa bunge na naibu spika wa seneti. Kwa hivyo kuna majina tofauti tofauti ambayo yameshaweza kupendekezwa. Tumezungumza na baadhi ya wale wa Kenya Kwanza na kuna majina ambayo tumeyasikia akitajwa hapo akisema aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi ndiye ambaye amependekezwa kuwakilisha ama kusimamia kile kiti cha spika wa seneti katika bunge la seneti kwa upande wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo nakumbuka leo pia ndio siku ya mwisho kwa majina kama hayo ama wale ambao wana nia ya kutafuta nafasi kama hizo kuweza kuwasilisha majina yao. Mwendo wa saa 8:30 chapter hiyo, na kama ni mwendo wa saa 6:30 pia nadhani wabunge watakuwa wanafunga chapter hiyo. Kunao tayari ambao washawasilisha, lakini baadaye tumearifiwa kwamba kutakuwa na mkutano ambao utatuelezea ni wangapi wameweza kuwasilisha na ni wangapi wameweza kufanikiwa. Maanake pia lazima waangalie, je, umeafikia kigezo. Kwa hivyo hii ni shughuli ambayo itachukua siku nzima, lakini cha msingi ni kwamba kuhakikisha kwamba ile nafasi ama ile jambo la muhimu ambalo linahitajika kufanyika kabla ya kuanza kikao cha kwanza rasmi cha bunge la 13 inafanyika. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli inaendelea hapa Nancy Okware, na kurudisha kwako studioni.